Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akielezea habari za Musa ibn Imran alipojiwa na malakul maut, kwamba jaa malakul maut ila Musa ibn Imran alayhi salatu wassalam, faqala lahu ajib rabbak. Alikuja malakul maut, yani malaika wa mauti. Vitabu vya Israiliyat na baadhi ya vitabu vingine wanamuita kwa jina la Israili au Israili, lakini jina ambalo halijathibiti la min alkitabi wala min as-sunna. Huitwa hivi malakul maut, malaika wa mauti. Sasa alikuja kwa Nabiiullah Musa, alikuwa hapo nyuma akiwaendea baadhi ya mitume na baadhi ya watu ayana, nimekuja kuchukua roho yako. Kwa hiyo akamwambia ajibu rabbak, muitikie Mola wako, kama mimi nataka hiyo roho yako. Anasema Mtume swalla sallam, falatama Musa aina malakil maut, akalipiga ngumi Musa jicho la malakul maut, akampiga ngumi ya jicho. Utaka kuniua? Fafaqaaha, akalitofoa ile jicho, akalipofoa yani. Faraja almalaku ila Allah jalla wa ala, malaika akarudi kwa Allah jalla wa ala. Faqal innaka arsaltani, hakika wewe umenituma ya Rabbi, ila abdin lak la yuridu almaut wa qad faqaa aini, umenituma kwa mja ambaye hataki kufa na ameshalitoboa jicho langu. Wa qad faqaa aini, amelitoboa jicho langu. Qala faradda Allahu ilayhi aina, Allah tabaraka wa taala kwanza akamrudishia jicho lake. Waqala irji ila abdi, akamwambia rudi tena kwa mja wangu. Faqul lahu alhayata turidu, nenda kamwambie uhai wataka, yani ni uhai tu unaotaka, wataka kuishi. Fa in kunta turidu alhaya fadha yadaka ala matni thawri, ikiwa wewe wataka uhai basi weka mkono wako, nenda kaweke mkono wako juu ya mgongo wa ng'ombe. Thauri, mwana ya ng'ombe, weka mkono wako juu yake pale. Fama warat yaduka min sha'ratin, basi kile kiasi ambacho kimefunika mkono wako katika nywele, zile nywele ulizozifunika pale, fa innaka ta'ishu biha sana, wewe utaishi kwa kila nywele moja hiyo mwaka. Kwa kama ukifunika ngoya zile 100 basi miaka 100, 200 basi miaka 200. Weka mkono wako juu ya matni thawr. Alafu fa inna laka au fama warat yaduka min sha'ratin fa innaka ta'ishu biha sana. Malaika akaenda kumwambia Musa alayhi salatu wassalam maneno haya. Thumma qala Musa thumma ma, akauliza kisha alafu nini? Yani kisha baada ya hapo kuna kuwa nini tena? Ma huwa, yani baada ya miaka 200 tuseme, alafu itakuwaje? Qala thumma tamut, kisha utakufa. Qala falana min qarib, mimi nasema nitakufa sasa hivi, nitakufa sasa hivi. Kisha akasema rabbi adnini min al-ardi al-muqaddasati ramiyat hajar, ewe Allah, mimi nikurubishe mimi na ardhi takatifu umbali wa kutupa kwa jiwe, yani nisiwe mbali na Baitul Maqdis, kanifishe huko mimi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi law anni indahu la ra'aytukum qabrahu ila janibi at-tariqi inda al-kathib al-ahmar. Na hapa kwa Allah, lau mimi ningekuweko mbele zake huko hiyo sehemu alikozikwa, ningekuonyesheni, ningewaonyesha kabri yake iliyoko njiani katika kichuguu chekundu cha udongo mwekundu, mahali fulani kuna mrundo wa changarawe al-kathib. Ningewaonyesha kwamba hapa ndipo alipozikwa Musa, kwa sababu kihakika makaburi akabiri ya mitume wote hakuna hata moja inayojulikana kwamba kazikwa wapi. Hapa ndipo bitahdidi kwamba ni hapa, ila la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, mengine yote hayajulikani. Ya kusema Filistini kwamba kuna kabri ya Ibrahim al-Khalil, sijui pale kule Ahqaf kuna kaburi la Hudi, watu wanafanya ziara, na kuna mahali fulani kuna kaburi la fulani. Zote hizi ni takhminat, Na takharusat. Allah tabarak wa taala anataka kuyaziba haya ni kabri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa hadithi kama hii imetaja kwa mfano swala la Musa alayhi salatu wassalam kumpiga ngumi malakul maut, tena fafaqa aynahu, akalipofua jicho lake. Inawezekana vipi bwana? Malakul maut bwana, huo ndio upeo wa akili yako. Hapa ni alitibau, kufuata tu.